Wamarekani wameamua. Sasa ni rasmi kwamba Joe Biden ndiye rais mteule wa Marekani na anahitimisha miaka 4 ya utawala wa Rais Donald Trump. Mbabe aliyeingia madarakani mwaka 2016 baada ya kumshinda mgombea wa Democratics Hillary Clinton. Haikuwa kazi rahisi kwa Biden kushinda uchaguzi huu, lakini ametumia udhaifu wa sera za Trump na kuungwa mkono na Wamarekani wengi ambao wanataka mabadiliko ili kuondokana na sera za kiongozi huyu wa Republican. Biden ametoa ushindani mkali kwa Trump na amefanikiwa kumwangusha kiongozi huyo kwa kura za majimbo 290 wakati Trump akiwa na kura 214. Kura zilizotakiwa ili kumpata mshindi ni kura 270. Kwa hiyo Biden amevuka mstari huo kwa kura 14 zaidi. Biden ameongoza kuwa kwenye kura za wananchi, popular votes, ambapo amepata kura milioni 74,566,731 sawa na asilimia 50.5, wakati Trump akiwa na kura milioni 70,396,573 sawa na asilimia 47.7 ya kura zilizopigwa. Hata hivyo, wengi wanamfahamu Biden ni mtu wa namna gani katika siasa ya Marekani na ushawishi wake kwa Wamarekani. Anafahamika zaidi kama makamu wa rais wa zamani wakati wa utawala wa Rais Barack Obama kati ya mwaka 2009 mpaka 2016. Obama na Biden walikuwa marafiki wa karibu. Wawili hawa walishindana katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani kupitia chama cha Democratics mwaka 2008. Lakini Obama alifanikiwa kuteuliwa. Ndipo akamchagua Biden kuwa mgombea mwenza. Turudi kwenye maisha ya Biden kisiasa. Biden ambaye alizaliwa Scranton katika jimbo la Delaware Novemba 20 mwaka 1942, alianza kufanya kazi katika kampuni ya sheria mwaka 1968 baada ya kuhitimu masomo yake, huku akiwa ni mwanachama hai wa Democratics. Mwaka 1971 alianzisha kampuni yake ya sheria huku akiendelea kujihusisha na shughuli za kisiasa. Ilipofika mwaka 1972, chama chake kilimshawishi agombee useneta katika jimbo la Delaware. Biden alikubali wito huo na kuanza maandalizi ya kugombea nafasi hiyo, na kampeni zake zilikuwa zikiandaliwa na ndugu zake. Meneja wa kampeni hizo alikuwa ni dada yake Valeria Biden Owens. Wazazi wake pia walimfanyia kampeni kila siku. Ilipofika siku ya uchaguzi Novemba mwaka 1972, watu wengi walijitokeza kumpigia kura Biden na alifanikiwa kushinda uchaguzi huo, akimshinda aliyekuwa seneta wa jimbo hilo kutoka chama cha Republican James Celeb Boggs. Kwa ushindi huo, Biden aliweka rekodi ya kuwa kijana mdogo wa tano katika historia ya bunge la Senate la Marekani akiwa na umri wa miaka 29 tu. Pia aliweka rekodi nyingine ya kuwa seneta wa Delaware ambaye alihudumu kwa muda mrefu zaidi wa kipindi cha sita kuanzia mwaka 1973 mpaka mwaka 2009. Akiwa katika bunge la Senate, Biden alijijengea heshima kubwa kama mmoja wa wataalam wa sera za mambo ya nje, akiwa mwenyekiti wa kamati ya uhusiano wa kimataifa kwa miaka kadhaa aliyokuwa katika bunge hilo, ikiwa ni pamoja na mkakati wa kuzuia silaha za Umoja wa Kisovieti, kudumisha amani na utulivu katika nchi za Balkan, kuitanua NATO ili izihusishe na nchi nyingine zilizokuwa za Kisovieti na kupinga vita ya kwanza ya Ghuba. Katika mbio za uraisi, Biden alianza mbio za urais wa Marekani mwaka 1987, miaka 30 iliyopita, kupitia chama chake cha Democratics. Hata hivyo, aliondolewa kwenye kura za maoni baada ya kuibainika kwamba alitumia maneno yasiyokuwa yake kwenye hotuba yake. Mwaka 2007, Biden alitangaza tena kugombea urais wa Marekani. Licha ya uzoefu wake katika bunge la Seneti, Biden hakufua dafu katika kampeni hizo ambazo zilitawaliwa na vigogo kama vile Hillary Clinton na Barack Obama. Biden alijiondoa mapema kwenye kinyang'anyiro hicho baada ya kupata kura chini ya 1% katika mkutano muhimu wa chama cha Iowa. Miezi michache baada ya Obama kufanikiwa kumshinda Clinton kwenye kura za maoni na kuwa mgombea wa Democratics, alimteua Biden kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi uliofanyika Novemba mwaka 2008. Na wawili hawa walifanikiwa kushinda uchaguzi dhidi ya John McCain na Sarah Palin wa Republican. Januari 20, 2009, Obama aliapishwa kuwa rais wa 44 wa Marekani, wakati Biden naye akiapishwa kuwa makamu wa rais wa 47. Obama na Biden walishinda muhula wa pili katika uchaguzi wa mwaka 2012 baada ya kumshinda Mitt Romney na Paul Ryan wa Republican. Januari 12 mwaka 2017, Obama alimtunukia Biden medali ya Rais wa Uhuru ambayo hutolewa kwa raia mwenye heshima kubwa katika taifa hilo. Uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa ni jaribio la tatu la Biden kutaka kuingia ikulu ya White House ya Marekani. Biden alifanikisha ndoto yake na kuweka rekodi ya kuwa rais wa Marekani aliyeingia madarakani akiwa na umri mkubwa wa miaka 78. Hii ni Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.